Nauliza maana yake nini?
Baba, mimi kusema kweli kulima mimi siwezi.
Aha, kwa hiyo kulima huwezi lakini kula unaweza, si ndio maana yake? Kwa hiyo ina maana mimi nende huko nende nikatafute chakula nije nikuletee, umekaa tu umelala, umestarehe tu, ndio maana yake.
Kwani baba, mimi kuja kutafuta wazazi wangu ndio kama makosa kwani? Basi nusu mimi niondoke.
Sasa unatafuta wazazi wako lakini unafanya kazi na huku unakula. Na kwambia hivi, mimi hapa siwezi kuruhusu kuondoka, umeelewa? Swala la kutafuta wazazi wako futa, na siwezi kuruhusu kuondoka. Na mimi nimekaa hapa nimekabidhi binti yangu ili unifanyie kazi. Ndio maana yake.
Mimi kulima mimi siwezi baba.
Kwa hiyo unatakaje?
Mimi baba, kama kuna adhabu nyingine yote nibaki mimi kulima mimi siwezi baba. Kulima siwezi kabisa.
Aha, adhabu nyingine utaipata. Na adhabu mimi kuliko hata hizo za hera motoni. Umeelewa? Sio unataka adhabu? Lala. Lala. Lala, hapa ni viboko tu, lala. Unachezea? Na unachezea mimi? Wewe unaweza ukanichezea mimi mpumbavu wewe? Unaweza ukanichezea. Babu, wewe huna adabu. Na mimi ninachokuambia kesho asubuhi na mapema lazima uwe umeondoka. Umekwenda kule kabla hata kuku hajaamka saa 11 asubuhi, uwe umeshafika shambani. Na usipokwenda kila siku, leo nimekupiga viboko 50, kesho 100, kesho kutwa 150, siku inaendelea 200, 300 na kuendelea. Sawa? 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 Una adabu. Unachezea mimi? Na nini? Kuna nini? Ha? Shamba za kutoa adhabu huko. Na zitaendelea vile vile. Hapa hamna masiara. Kwa nini wakati nampa adhabu Kazembe wewe ulikuwa unamwonea huruma maana yake?
Nisamehe mzee, yule kijana hajawahi kulima hata siku moja. Hawezi kabisa.
Kwa hiyo unamwonea huruma ina maana nani yako? Nini kaka yako, ndugu yako?
Nisamehe.
Nimefanya makosa kukuruhusu kulala naye, si ndio maana yake?
Yule kijana hawezi kulima, nimeshajielezea huko. Hajui hata kushika jembe, hawezi.
Kwa hiyo tayari umeshaanza kuvunja masharti, si ndio?
Hapana, naomba nisamehe.
Sasa ninachokuambia nitakupa adhabu ambayo hujapata kuiona. Toka nje.
Naomba nisamehe.
Toka nje. Toka!
Hivi Mioyo, kwa hiyo nataka kuniruhusu nitafute wazazi wangu?
Hata mimi najishangaa Supa. Kwa sababu nahisi akili yangu sio ya kawaida kabisa.
Wewe jishangaa, mimi nitasaidia nani? Lakini nikiwa nategemea wewe ndio kunisaidia.
Ndio shambani hapa. Mmeshafika shambani tayari, mmelima eka moja, majani mmekusanya pembeni ili yakauke yachomwe moto. Mmechoka, ndio maana mmekaa kwenye kivuli hapa, mnaongeongea. Kwa hiyo mimi nahisi wanangu, baada ya kufanya kazi nzuri sana ya kulima shamba, kinachotakiwa niwetee maji ya kunywa, mna kiu, si ndio? Wewe si nimekuadhibu asubuhi mimi. Ha? Kwa hiyo unajua mtu ukifanya kazi nzito, asikudanganye mtu bwana. Njia ya kuweza kurudisha nguvu zako katika mwili wako ni kustarehe, na starehe yenyewe.